أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam. Jana tuliona kuhusiana na swala ya dhuha na wakati wake wa kuiswali swala ya dhuha na yale ambayo yanafungamana, na tukasoma hadithi moja ambayo inaonyesha fadhila ya swala ya dhuha na ubora wake swala hiyo ya dhuha, na vile vile tukaashiria na tukasema kwamba baada ya swala ya dhuha kuna adhkari ambayo mtu anatakana aisome, na adhkari hiyo tukasema ni mtu kusema baada ya kumaliza kuswali swala ya dhuha aseme Allahumma ighfirli warhamni watubu alayya innaka anta tawwabur rahim. Lakini je, adhkari hii kwamba mtu ataisoma mara ngapi? Haya atatubainishia Aisha radhiallahu anha, atatubainishia mama yetu Aisha radhiallahu anha katika hadithi ambayo anasimulia mafunzo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ana Aisha radhiallahu anha, na kutoka kwa Aisha radhiallahu anha qalat, amesema salla Rasulullah, aliswali Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam adhuha, aliswali swala ya dhuha. Thumma qal, baada ya kumaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuswali swala ya dhuha, kisha akasema Allahumma ighfirli warhamni watub alayya innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ighfirli warhamni watub alayya innaka anta tawwabur rahim. Allahumma ighfirli warhamni watub alayya innaka anta tawwabur rahim. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyakariri maneno hayo. Aisha anasema hata qalaha mi'ata marra, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikariri maneno hayo kuyasema baada ya kumaliza kuswali swala dhuha mpaka akafikia idadi ya 100. Kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma maneno hayo mpaka akafikia idadi ya 100. Kwa maana mtu akiswali swala dhuha, baada ya kumaliza kuswali swala dhuha atakariri maneno hayo mpaka kufikia idadi ya 100 kama ambavyo alivyofanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo hii ndiyo adhkari ambayo ilikuwa imethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwamba mtu ataswali swala ya dhuha, baada ya kumaliza kuswali swala ya dhuha atakaa katika msala wake pale, atasoma adhkari hii Allahumma ighfirli warhamni watubu alayya innaka anta tawwabur rahim mpaka kufikia idadi ya 100, na hapo atakuwa tayari amekwisha kuileta adhkari ambayo ilikuwa imethibiti katika swala ya dhuha. Ama yale ambayo yanasikilikana kwa baadhi ya watu kwamba ukimaliza kuswali swala ya dhuha soma uradi kadha, soma sura kadha, soma haya na yale, katika adhkari ambazo watu wamejiwekea au katika sura ambazo watu wamezichagua wakaona kwamba wazisome hizo baada ya kumaliza swala ya dhuha, haya siyo ambayo yalikuwa yamethibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, bali kilichokuwa kimethibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumaliza swala ya dhuha ni kuisoma adhkari hii Allahumma ighfirli warhamni watubu alayya innaka anta tawwabur rahim. Hadithi yake hii ipo katika Zadul Maad, kadhalika vile vile ipo katika Adabul Mufrad na katika vitabu vinginevyo, na akasahisha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika sahihi Adabul Mufrad kwa nambari ya hadithi 619 kwa chapa ambayo nilikuwa niko nayo, na vile vile maulama wengine wameileta hadithi hiyo kwa lafdhi tofauti tofauti, na inaonyesha kwamba ni hadithi ambayo ilikuwa sahihi kwa sababu amesahihisha Sheikh Albani na maulama wengine wamesahihisha hadithi hiyo. Kwa hiyo ni hadithi ambayo ilikuwa sahihi. Kwa hiyo ewe ndugu Muislam, ni juu yako kushikamana mafundisho haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyokuwa sahihi. Achana na kushikamana na yale ambayo wanasikilikana baadhi ya watu wakiyasema au wakiyasoma, au vile vile yale ambayo walikuwa watu wapo nayo, bali shikamana na yale ambayo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshikamana nayo, ameyafundisha kwa umati wake, na akawa kwamba amekuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akayafundisha kwa umati wake. Epukana na kushikamana na yale ambayo yalikuwa sio na yale ambayo yalikuwa yamezuliwa. Na baada ya swala ya dhuha watu wamezua nyiradi tofauti tofauti, Visomo tofauti tofauti, lakini kwamba ukifanyia kazi hivyo ni kupoteza muda, bali kilichokuwa aula kwako wewe na kinachotakikana kwako wewe ni kushikamana na yale ambayo yalikuwa yametoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa hayo ni kuisoma adhkari hii baada ya kumaliza kuswali sala dhuha, Allahumma ighfirli warhamni watubu alayya innaka anta tawwabur rahim, mpaka kufika idadi ya 100, na hapo utakuwa umeisoma adhkari ambayo iliyokuwa imethibiti kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo inasomwa baada ya swala ya dhuha. Kwa hiyo swala ya dhuha kama ambavyo tulishakutangulia kuisema kwamba mtu ataiswali kwa idadi ambayo iliyokuwa imesikia, ima rakaa mbili au rakaa nne. Baada ya kumaliza kuswali rakaa hizo, basi atakaa katika mswala wake na ataisoma adhkari hii kwa utulivu kabisa na kwa unyenyekevu kabisa na kwa kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kufikia idadi ya 100. Na hapo ukisoma adhkari hiyo, ndani yake kunapatikana faida ya wewe kwanza kusamehewa dhambi zako, kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala na kupokelewa toba ambayo unaitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiondoka hapo na ikawa kwamba umesoma kwa unyenyekevu, umesoma kwa utulivu na kumwomba Allah akusamehe, kumwomba Allah kurehemu, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupokelee toba yako, basi ukiondoka hapo matatu hayo yanatarajiwa kwako wewe kupatikana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kheri zake na atuwafikishe katika jambo la kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na atuondoshee uvivu na atuondoshee kila zito ambalo linatupelekea kutuzuilia katika jambo la kujielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na atupe wepesi na nashati ya kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin, innahu waliyun dhalika wal qadiru alayh. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.